Katika kuboresha huduma za afya Zanzibar, Waziri wa Afya Nassor Ahmed Mazrui ameshirikiana na wahudumu wengine wa afya katika kuzindua mfuko wa huduma ya afya Zanzibar ZHSF na pia sekta zisizo rasmi kwa manufaa ya wananchi wa Zanzibar bila kuzingatia wenye kipato cha juu au kipato duni. ASAM Online TV inakujuza zaidi.
Wa kuhakikisha wananchi wetu wote tunawekea utaratibu za kupata huduma bora za afya bila ya kuathiri vipato vyao kupitia mfuko wetu huu wa huduma za afya Zanzibar huu. Lakini leo tupo hapa kuzindua rasmi usajili wa sekta isiyo rasmi na makundi mengine yote yaliyotajwa katika kifungu namba 2 A hadi F cha sheria namba 1 ya mfuko wa huduma za afya ya mwaka 2023. Hii ni baada ya kukamilisha zoezi la usajili wa sekta ya umma kwa zaidi ya asilimia 25 na kuendelea kukamilisha na usajili wa sekta binafsi.
Mfuko wa bima ya afya ni utaratibu wa binadamu kudundukiza fedha wakati bado afya yake ni nzuri, wakati hali yake ni nzuri, hana tatizo na ana kijiakiba, ili ile siku itakapomfika faradhi ya maradhi, siku ile apate tiba bila ya kuulizwa hili na hili, atibiwe ende zake nyumbani. Na kuombeni nyote tushiriki kikamilifu katika mpango huu wakati ambao afya zetu ni nzuri na tuna kijipato kidogo, tudundukize katika mfuko huu wa afya.
Usajili huu na uzindua leo unalenga kuhakikisha kwamba kila mkazi wa Zanzibar anakuwa ni mwanachama wa mfuko wa huduma ya afya Zanzibar, Unguja na Pemba, awe mwanachama katika mfuko huu na kuweza kila mwananchi kumwezesha kusimamia gharama za huduma za matibabu yake pale anapofika tatizo lolote la kiafya, ikiwa yeye, ikiwa mama yake, ikiwa baba yake, ikiwa mwanawe au mtoto anayemlea. Hali hii itakuhakikishia wewe mwananchi kwamba una uhakika wa kupata huduma za afya unapozihitaji wakati wowote bila kuangalia hali yako ya kifedha kwa wakati huo, na hivyo kupunguzia ukali wa maisha. Haya yote yanakuwa sambamba na azma ya serikali ya awamu ya 8 ya kuboresha maisha ya wananchi wa Zanzibar.